Yes, e bwana, one more time Konde Boy au sio, Harmonize kutoka kiwanda cha muziki ya Bongo Flava anazidi kuipeleka Bongo Flava International, na hii ni kutokana na track yake ambayo amesha release, track ya I Made It, ambapo amewashirikisha international artist wawili, na hapa namzungumzia Bien kutoka Kenya, lakini halikadhalika pia Bobby Shmurda kutokea maandishi matatu United States of America, au sio? Moja kati ya track bomba kabisa ambayo imetoka usiku wa juzi, lakini track hiyo mpaka sasa hivi imeendelea kupokea mapokezi makubwa na mazuri sana kutokana na aina ya muziki ambao umeumbwa humo ndani, lakini pia the relevance ya wasanii ambayo imepatikana humo ndani imekuwa bomba sana sana. Sasa tuko hapa kuichambua track hiyo. Now, kabla ya kuanza na kukaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe hapa katika channel hii, tafadhali subscribe katika channel hii kwa kugusa maneno mekundu na subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kama hautopitwa na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika sekta nzima ya burudani. Mimi ni South Boy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Usahau kulike pamoja na comments. Now, jumping straight into it, I Made It ni track ambayo Harmonize anajaribu kuzungumzia swala zima la kuto kukata tamaa na kusherehekea yale mafanikio ambayo ameshayapata tayari. Why? Kwa sababu anajaribu kuinspire vijana, na hii ni inspiration song tunaweza tukaiita, kutokana na kwamba yaliyozungumzwa humu ndani ni kuhusiana na swala zima la hustling, au sio, kutokukata tamaa, kujipa moyo na kuamini ama kuipa imani zile hustle ambazo tunazifanya, na of course kutiana moyo katika swala zima la hustle, kuhakikisha kwamba tunafanya kile chochote ambacho tunakifanya for as long as ni cha halali, tuhakikisha kwamba tunakifanya kwa asilimia 100, na of course tuwe na imani mioyoni mwetu kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika vizuri, na of course Mungu atatia blessings hapo katikati na jambo hilo lita blow up na kuwa vizuri. So verse ya kwanza anaimba Harmonize, ambapo anajaribu kukumbuka yale maisha ambayo aliyaishi pale nyuma, kutokana na kwamba ametokea katika hali duni sana, yeye sister yake pamoja na mama yake, kwamba anatuambia, anatupa mfano kwamba alishawahi kuishi au alishawahi kulala chini sakafuni, au sio, yeye mama yake pamoja na dada yake, jambo ambalo linaturudisha way back kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado hajatoka kimuziki, bado hajafanikiwa au kupata mafanikio ambayo ameyapata ya sasa hivi, bado hajapata dough ambayo anayo sasa hivi. So hiyo inatu inspire na kutuambia ya kwamba no matter situation ambazo tunazipitia, tunahitaji kuwa na moyo au tunahitaji kuwa na ile roho ya upambanaji na kuhakikisha kwamba katika kile ambacho tunakifanya tunakipa asilimia 100 na tunakifanya katika moyo na kweli, na of course imani ndani ya Mwenyezi Mungu inaendelea kuwepo pale, na of course eventually Mungu atatusaidia na of course tutafanikisha. Na Harmonize anaendelea kutupa moyo ya kwamba situation zote ambazo zinatokea, kukata tamaa ni jambo baya sana, tusikate tamaa, of course tuendelee kustick katika kuhakikisha kwamba tunaendelea ku grind, au sio, kupigania kile ambacho tunakipigania ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. So katika swala zima la uandishi, of course Harmonize haja disappoint, amefanya vizuri kutokana na kwamba storytelling na yenyewe pia imekaa proper, kwa sababu tokea mwanzo mpaka mwisho ambapo yeye anaimba, of course amejaribu kutukusanyia mkusanyiko wa matukio pamoja na uwezo wake yeye wa kiusanii kuhakikisha kwamba hatukosi maana halisi ya nyimbo hii I Made It. Na of course kama jina la nyimbo ambavyo vinasema, amefanikiwa kuideliver vizuri zaidi kutokana na kwamba ameweka kila aina ya ubunifu wake ili kuhakikisha kwamba track hii ama ujumbe ambao unabebwa katika track hii ya I Made It unatufikia vizuri kama ambavyo inatakiwa. Bobby Shmurda naye pia hajatuangusha, of course ameweka verse yake ambayo inazungumzia masuala mazima ya kufanikiwa, ingawa yeye katika upande wake naona amelenga zaidi katika wale wanawake ambao walikuwa hawamwamini kipindi ambacho yeye anapigania kombe, au sio, mpaka sasa hivi amepata, na of course anajaribu kurudi, lakini ndio hivyo tena, jamaa amesha make it. Lakini pia kwa upande wa Bien hajatu disappoint. Bien ni mwandishi mzuri, mwimbaji mzuri, ni full package. Sidhani kama kuna jambo jingine la kujiuliza kuhusiana na Bien kwa sababu tayari uwezo wake tunaujua, na of course amedeliver to the point ambayo kila mtu ana appreciate kutokana na kile ambacho amekifanya. Yeye alikuwa na focus zaidi katika upande wa historia yake ya kimuziki, kipindi ambacho hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamwamini kwamba anaweza akablow ama anaweza akafanikiwa katika ama akatoka kimuziki na kufanya vizuri kama ambavyo anafanya hivi sasa hivi, lakini yeye deep down ndani ya moyo wake alikuwa anaamini kwamba hichi anachokifanya hata kama sasa hivi haeleweki, lakini afanikiwe, lakini still bado alikuwa na ile imani ya kwamba kuna siku moja naweza nika blow up na nikafanya vizuri. Na of course sasa hivi ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri Kenya, usipomtaja Bien utapigwa mawe, kwa sababu ni moja ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri. So that's what's up kuhusiana na track ya I Made It, au sio, kuhusiana na Jambo ambalo main topic ambayo ilikuwa inajaribu kuzungumziwa ndani ya I Made It ni kuhusiana na swala zima la ile safari ya mafanikio kutoka kipindi mtu anajitafuta hajapata kitu mpaka pale ambapo anakuja kukipata mwishoni. Harmonize amefanya vizuri, Bobby Shmurda amefanya vizuri, na collab hii inatupeleka international, I'm very sure, kutokana na mapokezi ambayo imeyapata kuanzia mwanzo imeachiwa track hii mpaka sasa hivi. Of course inaendelea kutembea maeneo mengi sana. Of course reviews nyingi sana pamoja na comments ambazo nimezisoma zinaonyesha watu wengi sana wamepokea muziki huu positivity, kutokana na kwamba mapenzi yameshakuwa mengi. Harmonize ameshatuimbia mapenzi mara nyingi sana, na of course anapoingia katika tracks kama hizi Harmonize wa disappoint amefanya kitu kizuri sana. Of course, let me know kupitia comment yako hapo chini, drop comment yako hapo chini kuzungumzia muziki huu ambao ameuimba Harmonize I Made It kupitia collab yake na Bobby Shmurda pamoja na Bien. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni South Boy. Of course, subscribe hapo chini tuendelee kwa pamoja, tuendelee ku stick na mastori haya mazuri kabisa kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Hakikisha una like, hakikisha una comment, lakini pia share kama ukiweza, ili tuendelee kukuza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa, tuendelee kupeana mastori mazuri kama haya. Thank you so much.